Kwa kweli nawapongeza wote walioweza kufanikisha mchakato huu. Nikianza na waheshimiwa madiwani, nikija kwa mkurugenzi, nikija kwa mganga mkuu na timu yote ya watendaji wa manispaa. Kwa kweli katika hili mmetufuta jasho. Katika kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Rais anatuhimiza tubane matumizi, Manispaa ya Kinondoni imeweza kupata jengo hili yenye thamani ya takriban milioni 800 kwa milioni 400. Kwa jinsi tulivyozoea zamani, kinachonunuliwa na serikali huwa ndio kinakuwa cha gharama kubwa, ili watu wapige pige kidogo hapa. Lakini safari hii serikali inanunua kitu kwa bei ambayo ni nusu, na kitu ambacho kila mwandishi aliyepita hapa anapita anasema, jamani, nimepata. Kwa hiyo tunajisikia fahari sana. Hongera sana mganga mkuu, hongera sana naibu na diwani wa kata hii. Ulikuwa unaangalia sana bwana, jengo hili jengo. Sasa mimi na bwana, yani na mambo mengi niende bwana, jengo hili ukiona. Sasa tumekuja kutembelea waheshimiwa wengine wanasema ningejua mimi ningeliwahi ninunue hili. Kwa hiyo kwa kweli tumefanya jambo kubwa sana, na mpaka hivi sasa kuna milioni 46 zipo kwa ajili ya kukarabati jengo. Ni jengo zuri sana, lakini ili kuwapa picha, tunatakiwa kila mtaa uwe na zahanati, kila kata iwe na kituo cha afya. Sisi tuna zahanati 24 ya manispaa yetu, kwa tuna uhaba wa zahanati 84 tukienda na fomula hiyo, lakini tuna vituo vya afya viwili, kwa hiyo tuna uhaba wa vituo vya afya 18. Sasa namba hizo ni kubwa, nadhani mnaona hata ilipokuja ile meli ya jeshi ya Wachina walijaa watu. Maana yake mahitaji kwenye sekta ya afya bado ni makubwa sana. Ndiyo maana tunapunguza bajeti kwenye vitu vingine, tunapata moyo wa kuwekeza kwenye vitu kama hivi, kwa sababu tunajua wananchi wetu bado wana mahitaji makubwa sana kwenye sekta ya afya. Kwa nimewapa picha ili muone kwa nini leo tuna furaha, kwa nini leo tuko hapa, kwa sababu mahitaji ya wananchi wetu kwenye upande wa afya bado ni makubwa sana. Lakini kigumu zaidi kwenye maeneo yetu katika jimbo la Kinondoni, kwa sababu ni maeneo yenye watu wengi na hakuna nafasi ya wazi ya kujenga majengo kama haya. Kwa hii ni bahati kubwa sana, na hii inapokuwa kituo cha afya haitahudumia wanakigogo tu. Kuna kituo cha afya pale Magomeni kinahudumia watu mpaka kutoka Bagamoyo. Maana hiyo Kigogo inapokuwa na kituo cha afya itahudumia watu mpaka kutoka Ilala na kutoka maeneo mengine. Kwa tunafanya haya kwa mapenzi ya dhati, tunafanya haya ikiwa ni utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Tunafanya haya kwa sababu tunajua wananchi wetu tuna deni lao la kuwatekelezea mahitaji yao muhimu, ambapo afya ni namba moja kwa kila familia. Lakini namshukuru sana mkurugenzi na mganga mkuu, kwa kweli kila tunaposhauriana tunakwenda vizuri, tunakwenda vizuri na maongezi ya kujenga hospitali.